Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, niwakaribishe kwenye mkutano huu na niwakaribishe pia Watanzania, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao tuko nao mubashara sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo viko live muda huu. Mkutano wetu wa leo unaweza kuingia kwenye historia kuwa mkutano mfupi zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu maelekezo yake yote yako hapa. Hii karatasi unayoiona hapa ndio imebeba maelekezo ya mkutano wote ambao tunakwenda kuufanya. Namba moja, najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko asilimia 60 ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya asilimia 80 yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya asilimia 85 Profesa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba, mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko jua ipo huku na huku hii. Mchimbe pia kule, mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip, maana hizi ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu.
Wamekuwa suspended kucheza mechi ya hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wanayanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns. Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana. Yako matawi ambayo tuliongozana pamoja kwenda kuyatembelea, lakini yako matawi ambayo tulikwenda wenyewe kimya kimya kwenda kuzungumza nayo na kuyaeleza kwa nini tumeyafikia na nini tumekubaliana kama Young Africans kwenda kwenye mchezo huu. Endelea tu, endelea. Niendelee tu eh? Kwa hiyo sawa. Kumradhi, nafikiri kumetokea shida kidogo ya umeme na tayari generator limewashwa. Hii kidogo ni chip in hapa. Tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuna generator automatic, yani umeme ukikata yenyewe linawaka. Hii muhimu nayo Ijumaa uiweke vizuri kwamba umeme ulikatika, generator la Yanga likawaka hapo hapo, press ikaendelea. Tumemaliza hamasa ya tawi kwa tawi siku ya jana, na tunaamini kama viongozi yale ambayo tumezungumza na viongozi wetu wa matawi, tumezungumza na wanachama wetu kwenye matawi yao, watakwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na matokeo mazuri siku ya Jumamosi kwa pamoja kama Young Africans. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi.